Hello guys, leo niko katika kanisani na nashukuru Mungu kwanza tena zaidi ambayo tumefanya hii service ambayo imeisha vizuri. So leo niko na pastor ambayo watu wengi wamekuwa mkiona pale mtandaoni katika akaunti yetu. So leo nataka nimlete official ili aweze kutupea majina kamili, tunapatikana wapi na mambo mengi ambayo nataka tuweze kuzungumza na yeye. Naamini kwamba wewe msikilizaji wetu utaweza kubarikiwa sana. Shalom. Karibu sana pastor. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Pastor Sami G. Githinji
Ehe,
na nimeokoka.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Mi nashukuru tena nafasi hii ambayo umenipa kuweza kuzungumzia watu ambayo hakika wanatufuatilia sana katika pale mtandao wetu ambaye ni wa YouTube.
Asanti.
Na leo nimekuja na mambo mawili ambayo nataka niweze kukuuliza kwa sababu juzi tuna mwingine alikuwa ametupigia simu anasema mnapatikana wapi?
Tunapatikana katika maeneo ya Laikipia County,
Laikipia,
Laikipia County, kijiji kinachoitwa Cherika.
Cherika.
Tuko juu ya Laikipia University.
Kanyagia hapo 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 pastor. So tuko pande ya Cherika ambayo unasikia Cherika. Cherika iko katika wodi ya Igwamiti. Wale ambayo wanajua pande ambayo ya Laikipia na wale washafika shule pale university tunapatikana pale ambaye ni Cherika. So nataka tuweze kujua Cherika iko kanisa yetu iko pande gani. So nataka wewe msikilizaji leo uweze kujua kanisa letu ambalo mali inapatikana ili uweze kukaribisha zaidi. Cherika pande gani pastor?
Tuko katika kijiji cha Cherika hapa town. Hapa ndipo tunapopatikana na kanisa letu linaitwa Emmanuel Victory Church Cherika.
Hata ukienda pale kwa mtandao wetu pale tumeweka Emmanuel Victory Church. So Emmanuel Victory Church ni kanisa ambayo unaliona hapa hivi, na huyu amekuwa ni pastor wangu ambaye ni wa baraka sana. So ndo leo nimesema kwamba iwe waje leo lazima niweze kumpata ili atueleze Emmanuel Victory Church ilianzia hapa ama imeanzia wapi. So pastor atatueleza zaidi Emmanuel Victory Church mlianzia pande gani na mmefikia hapa namna gani? Karibu sana pastor.
Nashukuru. Emmanuel Victory Church tulianzia kijiji kinachoitwa Karuga, tukakuja sehemu hii ya Cherika, na hapa ndipo Mungu alipotuleta katika huo mwaka wa 2021.
2021 ndio mlikuja mahali hapa.
Ndio.
Wakati mlipokuja mahali hapa mlianzaje ndio mkaanza kufikia mahali ambayo mmefikia?
Wakati tulipokuja hapa tulipata hii ground haina kitu, tulikuja tu na vyombo vyetu vya muziki, tukakuja tukajenga sketch, tukaweka hii ukuta unaona hivi na magunia, alafu Mungu akafungua njia, tukaanza kupokea mabati moja moja mpaka kwa sasa.
Mtazamaji wangu, unaona huu pastor wetu ametoka mbali, anasema kwamba wakati walipokuja mahali hapa walikuja na vyombo peke yake. Wakaanza injili yao, na baada ya injili yao kuanza wakapata washirika na washirika wakaanza kuleta mabati moja moja, so kumaanisha wakaanza kujenga hii kanisa. So wakati mlipojenga kanisa mkaneneza neno la Bwana mahali hapa.
Ndio.
So mlijenga juu kwanza ama mlijenga mpaka pande zote?
Tulijenga juu kwanza, tukawacha huku kando. Huku ndio tulikuwa tukijifunika na magunia. Watu walikuwa wanafikiri ni chachi ya besi ya Muguka, lakini hapo ndipo tulikuwa tukimwabudia Mungu, hatukuangalia magunia.
Kabisa kabisa. Ona pastor anatuambia kwamba walianza juu, so huku I think ningekuwa na kameramani wangu angekuwa karibu, angemulika kidogo aweze kuona hakika. Kwa sasa sasa ni 2025 na wamezungusha mabati kote, kumejaa mabati, na kitu yenye ambacho nataka niweze kusii nyinyi sana wasikilizaji wetu sana ama masupporters wetu, tuweze kuangalia hapa chini tuone namna gani tutakaposaidia huyu pastor, maana injili yake imekuwa tamu na watu wengi wamekuwa wakiniuliza pale sana kwamba tunapatikana wapi. So pastor, nataka tuendelee wakati ulipojenga juu na ulikuwa ni magunia huku chini, mpaka watu walikuwa wanasema kwamba hii ni bezi ya jaba.
Ndio.
So wengi wanajua kwamba ni bezi ya jaba. So mkatoka hapo
Tukatoka hapo, Mungu akafungua njia, tukaanza kupata hata viti kimoja kimoja, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya kazi yake.
Amen. Amen. Ya kazi yake. Kazi ya Mungu ni kazi ambayo ni ya baraka sana. Naamini ya kwamba hata wewe utakapojitolea hapo kwa namba ambayo utakapoweka hapo, naamini ya kwamba hata wewe utabarikiwa, kwa sababu anasema kwamba kazi ya Mungu ni kazi ambayo ina nini? Ina baraka. Wakati walipofika mahali hapa, hakika kumbuka sana hilo jambo, walifika na vyombo zao na wakaanza injili, na baada ya kuanza injili wakajenga juu, chini hawako wamejenga. Lakini baada ya yote Mungu akawatumia watu na watu wakaweza kufanya nini? Kuleta mabati. Unaona, wakaleta mabati. Saa hizi wamezungusha, na baada anatuambia kwamba safari, nataka tuweze kujua safari yake pia, yeye kama mtumishi wa Mungu hakuweza kuogopa namna gani ama ameanza namna gani. Pastor, kuogopa?
Nashukuru Mungu kwa safari hiyo, kwa sababu mtu anapokuwa na wito wa Mungu, hatukuogopa, hatukuangalia magunia, tulichapa injili, watu wabarikiwe, watu waponywe, watu wainuliwe.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Pastor wetu hana maneno sana unapomtazama. So Pastor, nataka aweze kuambia watu ambao wanakusikiliza mahali pale mtandaoni, unaweza ukaambia wakusupport na kitu gani haswa kabisa kwa wakati ambayo umefikia, ikawa umetoka mbali, ulianza hivyo na mahali ambayo umefikia sasa hivi tunaona kwamba hata hizi microphone tuko nazo bado ni mpya. Tukitazama pande hii tunaona hakika umeendelea zaidi. So unaweza ukaambia watu namna gani ambayo wanayokufuatilia kwa wakati huu?
Nashukuru kwa wapendwa ambao wanaotufuatilia kwa wakati huu, na hii ni kazi ya Mungu, na wanaonyosha mkono wao Mungu huwabariki na Mungu huwainua. Tumeshuhudia matendo ya Mungu mahali hapa kwa wale wote ambao wanaonyosha mkono wao. Pia na wewe ikiwa Mungu amekuguza, unyoshe mkono wako. Neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu si wa njia moja kama mwanadamu. Mungu anaweza pitia mlango huu, anaweza pitia ule mlango mwingine, na Mungu anaweza kukupigania kwa jambo lolote lile. Kwa hivyo, mpendwa wangu, dada yangu, ikiwa waweza kunyosha mkono wako kubariki madhabahu hii, pia naye Mungu atanyosha mkono wake, ataguza ghala lako na atakubariki.
Amen. So unaposikia hiyo ni injili ya pastor ambaye anakutia wewe moyo ambao utakayoenda kunyosha mkono. Pia nitaweza kumwambia asome namba yake hapo ili utakapopata chochote, kwa sababu tunatoka mbali mbali. Kuna mtu anatazama kutoka Uganda, na mtu anatazama kutoka Kenya hii yetu, na mtu anatazama kutoka Mombasa, Nakuru, Nairobi, na sisi tuko Laikipia. So tutaweka hapo namba, ukihitaji kusupport pastor, umsupport. Na zaidi ya yote nataka kwanza aweze kukukaribisha wewe ambaye ni mgeni, ambaye pengine ni mara yako ya kwanza kuingia katika YouTube channel yetu. Nataka kukaribishe wewe na akubariki. So pastor, karibisha wale ambao ni wageni.
Nawakaribisha wapendwa wetu kutoka sehemu mbalimbali, popote mlipo, ndugu zangu, dada zangu, nawakaribisha kwa ibada yetu ya baraka, ibada ya kuinuliwa, ibada ya uponyaji, ibada ya kukutana na Mungu katika jina la Yesu. Nakukaribisha kwa moyo mkunjufu katika jina la Yesu. Ungependa tuweze kufunga na wewe safari ya maombi katika namba yangu ya simu ni 07 45 037 163. Hiyo ndiyo namba yangu ya simu, na ungependa kuongea na mimi katika anga, unaweza uingia katika YouTube, utatupata pale katika ibada zetu, ni ibada za baraka katika jina la Yesu. Kwa hivyo popote ulipo pale, una mwaliko katika jina la Yesu.
Asante sana Pastor, mimi nashukuru kwa wakati huu, na nataka niambie wewe msikilizaji wetu ambaye unapoenda kutufuatilia pale ya kwamba tutaendelea kufanya mahojiano zaidi na pasta wetu, japokuwa tumeguzia guzia, lakini tutakuja na mengi sana. Naamini ya kwamba Mungu wetu ambayo ni Mungu asiyolala kila siku atakubariki wewe sana msikilizaji wangu. Pastor, jambo la mwisho kabisa, wale watu ambayo pengine wanatoka Nairobi, maybe wanatoka Nakuru na maybe wamepita mahali hapa, wameshuka mahali hapa ambaye ni Cherika, wanataka kushiriki ibada fupi ili waendelee na safari yao, unaweza ukawaambia aje?
Naweza nikawakaribisha katika ibada yetu. Unapotoka sehemu ya Nakuru, utashuka kijiji kinayoitwa Cherika. Ukifika hapo utapata ndugu zetu wanaofanya kazi ya uchukuzi ya bodaboda. Waulize kanisa la Emmanuel Victory Church mahali iliko Cherika, watakuonyesha tu. Hatuko umbali sana, ni kama mita 200 kutoka barabara ya lami na mahali tulipo.
Asanteni sana kila mtu. Nataka pastor aweze kutuambia ibada linaanza saa ngapi na linalisha saa ngapi, tunamaliza saa ngapi, tunaanza saa ngapi na tunamaliza saa ngapi?
Ibada yetu huanza kutoka saa 3, kikomo chetu ni mpaka saa 7.
Amen. Pastor, sasa nataka niweze kumaliza na wewe. Hii kamera yetu ambayo tunatumia saa hii ni kamera ambayo ni ya simu, na maybe tunaweza tukapata mfadhili ambaye ni anataka kutusupport, unaweza ukamwambia aje?
Naweza kusema karibu sana kwa huduma ya Mungu. Biblia inasema ya kwamba mkono unaonyosha unapokea baraka.
Asante sana Pastor, mi nashukuru sana. Mimi naitwa Samuel Omwami, Samuel Wafula Omwami, na mimi naye ni mwenyeji mahali hapa, na leo nimetenga siku hii ambayo ni siku ya baraka, nikasema lazima tufanye mahojiano mawili na pasta wetu ili aweze kuwakaribisha katika hii channel yetu ambayo ni ya YouTube, na tutaweza kufanya tena akaunti nyingine pale TikTok, na naamini kwamba tutasonga tukiwa familia. So karibuni sana pande ya Laikipia, wale ambayo wako karibu nasi Laikipia hii ambaye ni Cherika, tunawakaribisha sana katika Emmanuel Victory Church. Tunasema kwamba usitazame kanisa jinsi ilivyo, bali tazama moyo wa Mungu, bali tazama ushirika ambaye tulio nalo. So Mungu akubariki sana wewe utakayofuatilia. So hiyo saa nyingine naamini ya kwamba tutakuja tena live, tutasonga na pastor na atueleze mengi zaidi na atatubariki. So pastor, kama uko na neno ambayo pengine ulikuwa umeandaa, usomee watu wako ili tuweze kufunga. Shalom.
Bwana kubariki sana msikilizaji wangu popote pale ulipo, na ni vizuri tu nikubariki na neno la Mungu, na Mungu wetu atakubariki katika jina la Yesu. Wewe unayetufuatilia, Mungu akubariki. Ningependa uingie pamoja nami katika neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi 23, na Mungu wetu atakubariki. Kitabu cha Zaburi 23 ubeti wa kwanza hadi ubeti wa tatu. Biblia inasema hivi, ambaye ndiyo neno la Mungu: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi huniliza, kando ya maji matulivu huniongoza. Msikilizaji mwenzangu, popote ulipo, neno la Mungu nasema ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu. Utakapoondoka, Bwana awe mchungaji wako. Utakapoingia, Bwana awe mchungaji wako, katika jina la Yesu. Njia zozote unazozipitia, na wachilia ulinzi wa mbinguni katika jina la Yesu, kwa familia yako, kwa kazi yako. Bwana simame kwenye malango yako alivyosimama katika malango ya Daudi, katika jina la Yesu. Mpendwa msikilizaji, uwe na siku njema, siku ya baraka katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Asanteni sana kila mtu, naamini kwamba amebarikiwa. Mungu akubariki sana.
Amen.